Wadau wa masuala ya ukimwi katika manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa wameishauri serikali kuanzisha utaratibu mpya wa kuwawezesha wadau hao kubuni mbinu mpya za kuondoa tatizo la watoto wanaoishi katika mazingira magumu kutokana na kupoteza wazazi au walezi kwa ugonjwa wa ukimwi. Wadau hao wamedai kuwa licha ya kuibuka kwa taasisi nyingi zinazojishughulisha na masuala ya ukimwi na malezi ya watoto wanaoishi katika mazingira magumu, bado wanufaika wakubwa ni taasisi hizo pamoja na waanzilishi wake badala ya walengwa. Kutoka Rukwa, mwandishi wetu Judy Ngonyani ana taarifa zaidi.
Ushauri huo umetolewa na wadau wa shughuli za ukimwi katika manispaa ya Sumbawanga katika kikao cha siku moja kilicholenga kutoa mapendekezo ya pamoja kwa lengo la kupambana na VVU ukimwi.
Nini asiwezeshwe anayewalea? Hebu tuchukue, awezeshwe anayewalea. Mimi baba yake nimekufa, watoto wamebaki, wanalelewa na mjomba. Mjomba hana uwezo, awezeshwe mjomba, apewe mbolea, asimamiwe, alime kilimo pale, kisha lima mashamba yake mawili, ataweza kutunza watoto. Watoto hawa watakuja mitaani.
Kumezuka wimbi la watu kuwa na imani potofu kwenye huduma za afya, na hasa wakihusisha na dini. Nimesikia mtendaji akilalamika kwamba imani ya dini inawazuia watu kufika kwenye vituo na kutibu.
Wamerudi, wameelimisha wazee wangapi ili nao waweze kuwezeshwa, waweze kuwa katika hali nzuri, maana wazee wametupatupa na kubeba.
Kamati hazijafanya kazi vizuri.
Kwa upande wake, mratibu wa ukimwi manispaa ya Sumbawanga Bi Catherine Ulaya pamoja na mratibu wa ukimwi mkoa wa Rukwa wakaeleza malengo ya mkutano huo wa wadau.
Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwa wadau walio katika mapambano dhidi ya ukimwi ili kuweza kuboresha shughuli za mapambano dhidi ya ukimwi. Tambua shughuli zinazofanywa na wadau hao ili kuweka mtazamo wa pamoja na mwelekeo wa pamoja katika mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi.
Judy Ngonyani, Channel 10, Sumbawanga.